Imba. Mimi ndiye chairman wa Karushwa, no, Menengai Hill Borehole, wa community borehole. Mradi wenyewe ulianza mapema kidogo, kama borehole yenyewe ilikuwa sunk mwaka wa 2002, lakini ikawa ya kwamba MCA au kansela mwenye walikuwako mbele ya Bwana Mashembo walijaribu kutupa maji lakini haikuwezekana kwa ajili kulingana na zile facilities walikuwa wanatumia kuanzia water pump na fereji hazikuwa za standard ambaye ingeweza kutupa maji, lakini kwa wakati huu pump imewekwa, pump ya 7.5 horsepower na inaleta maji kutoka kwa borehole yenyewe inamwaga ndani ya tanki. Pia tumepewa fereji za kudistribute maji kwa water line. Ile kitu imebaki tu ni among the feeder roads ili maji yafikie kila mwananchi.
Na jambo ulikuwa unaelezea kwamba connection ndio watu wengine wasizuie wengine kupata maji, unaweza zungumza.
Ya, tumejenga chambers nne. Chambers tatu zimechukua gate valves na chamber moja imechukua air valve. Hizi gate valve tumeziweka mainly zitakuwa chamber yenyewe itakuwa inafungwa na funguo itakaa na mwenye atakuwa amepewa instructions za kudistribute maji kulingana na laini. Na hizi chambers zimejengwa purposely kuzuia uhasama wa wengine wanataka kunywa maji zaidi ya wengine. So ikiwa tumeagana laini ya kwanza itakuwa inakunywa siku ya Jumatatu, tunahakikisha Jumatatu wamepewa. Laini ya pili Jumanne, Jumanne wamepewa. Laini ya tatu Jumatano. So for fair distribution ndio kitu imesababisha sisi wenyewe tuamue hizo shamba ziziwe ziko, na for maintenance purpose na kitu tunaita tear and wear, ni lazima tujaribu kucontribute amount ambayo itajaribu kusustain mradi wetu ili tusije baada ya muda mfupi tuanze kuomba usaidizi. So for that matter tutaamua tutaketi kama community wale wana beneficiaries wa hii mradi tukubaliane how much we are going to pay per cubic meter for the sustainability of the project. Otherwise, tunashukuru county government imetusaidia, na haswa tukisema sasa hapa side ya hii shamba ambayo tunaita Menengai hapa high, Karushwa hapa side, tangu hii shamba hii Cooperative Society iundwe mwaka wa 1965 hawajawahi kunywa maji kwa ajili kidogo inayokunywa upande wa chini inakuja na gravity, na hiyo maji haiwezi kuja kwa upande wa juu. So the community in general wameshukuru sana Bwana Mashembo na county government vile wametusaidia kwa huu mradi.
Labda ni familia ngapi zitanufaika na hii maji hapa juu?
Hii ya pande ya juu wako kama 200 families na the lower side iko na kitu kama 3 to 400 families. Na ikiwa kwa kila family beneficiaries wako kama 10 on the minimum side.